Edward Ngoyai Lowassa alizaliwa mnamo Agasti tarehe 26 mwaka 1953 katika kijiji kidogo kabisa kiitwacho Ngalashi na kufikiwa na umauti Februari 10 mwaka 2024 majira ya saa 8 mchana akiwa katika hospitali ya Jakaya Kikwete huku akipatiwa matibabu. Ni ngumu kuamini, lakini tupasa tuamini. Edward Ngoyai Lowassa alizaliwa mnamo Agasti tarehe 26 mwaka 1953 katika kijiji kidogo kabisa kiitwacho Ngalashi, Monduli, akiwa mtoto mkubwa wa kiume kwa mzee Ngoyai Lowassa na kuanza masomo yake katika shule ya msingi Monduli kati ya mwaka 1961 mpaka mwaka 1967. Kisha akaendelea kwenye shule ya sekondari ya Arusha kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kati ya mwaka 1968 na mpaka mwaka 1971, na baadaye kisha kumaliza kidato cha tano na sita katika shule ya sekondari Milambo mkoani Tabora. Edward Ngoyai Lowassa alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam mnamo mwaka 1974 hadi mwaka 1977 na kuhitimu shahada ya sanaa katika elimu B.A Education na baadaye chuo kikuu cha Bath Uingereza kwa shahada ya uzamili ya sayansi katika maendeleo. Baada ya kumaliza chuo kikuu, Edward Lowassa alifanya kazi ndani ya CCM akiwa afisa wa ngazi ya juu kuanzia wilaya ya mkoa na baadaye makao makuu kati ya mwaka 1977 hadi mwaka 1989. Edward Lowassa aliwahi pia kutumikia jeshi la Tanzania na hata kupigana katika vita kati ya Tanzania na Uganda vilivyopelekea Idi Amini kuondolewa madarakani. Aliajiliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa kituo cha mikutano ya kimataifa mkoani Arusha AECC mwaka 1989 hadi mwaka 1990. Edward Lowassa alichaguliwa kuwa mbunge kupitia kundi la vijana ndani ya chama cha CCM na akashikilia nafasi hiyo kati ya mwaka 1990 hadi mwaka 1995. Na mwaka 1993 aliteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais haki na mambo ya bunge kabla ya kuhamishwa wizara ya ardhi na makazi akiwa waziri. Kwenye uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi mwaka 1995, Edward Lowassa alishinda ubunge kwa asilimia 87.3 na alikaa bila uteuzi wowote kwa miaka miwili. Kisha mwaka 1997 hadi mwaka 2000 Rais Benjamin Mkapa alimteua kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira na kuondoa umaskini. Kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2000 aligombea tena ubunge wa Monduli na kushinda kwa mara ya tatu, na ndipo Rais Mkapa akamteua kuwa waziri maji na mfugo hadi mwaka 2005. Kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2005, Edward Ngoyai Lowassa aligombea ubunge na kushinda kwa asilimia 95.6. Rais Jakaya Kikwete alimteua kuwa waziri mkuu wa Tanzania na bunge likamthibitisha kwa kura 312. Na mwaka 2005 Edward Lowassa aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa Tanzania na akahudumu katika nafasi hiyo hadi Februari mwaka 2008 baada ya kujiuzuru kutokana na kashfa ya Richmond. Baada ya kujiuzulu aliendelea kushiriki katika siasa ambapo aligombea ubunge kwa mara nyingine Monduli mwaka 2010 na kupata asilimia 90.93 ya kura zote. Na mwaka 2015 Edward Lowassa alitangaza nia yake ya kugombea urais kupitia chama cha CCM. Hata hivyo, baada ya kutolewa na chama chake, alitangaza kujiondoa na kujiunga na chama cha upinzani yaani Chadema miezi mitatu kabla ya uchaguzi mkuu na kuwa mgombea wa urais kwa tiketi ya Chadema. Kila kona aliyozunguka mikutano yake ya hadhara ilivutia maelfu ya watu, mamia na mamia ya watu walifurika kuja kumtizama na kumsikiliza, waliomuunga mkono, japo kuwa hakufanikiwa kushinda katika nafasi hiyo. Baada ya miaka 4 tangu alipohamia upinzani mwaka 2019, Edward Lowassa alitangaza kurudi katika chama cha CCM na kukaribishwa rasmi na aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati John Magufuli.
Katika ofisi ndogo za CCM jijini Dar es Salaam. Na moja kati ya jitihada kubwa alizofanya wakati akiwa waziri mkuu ni pamoja na kufanikisha upatikanaji wa fedha za kujenga chuo kikuu cha Dodoma. Edward Lowassa ameanza kuugua tangu Januari 14 mwaka 2022 na kupata matibabu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete na baadaye kupelekwa Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu zaidi na kisha kurejea tena katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ambapo ndipo alifikiwa na umauti Februari 10 mwaka 2024. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ametangaza taarifa za kifo cha Edward Lowassa kwa niaba ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mpango amesema, nitaenda kunukuu: Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa masikitiko makubwa anatangaza kifo cha Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Lowassa ambaye amefariki Februari 10 mwaka 2024 saa 8 mchana katika hospitali ya Jakaya Kikwete alipokuwa anapatiwa matibabu kwa ugonjwa wa kujikunja utumbo, matatizo ya mapafu na shinikizo la damu. Hayati Lowassa ameugua kwa muda mrefu na amekuwa akipatiwa matibabu tangu Januari 10 mwaka 2022. Hayati Lowassa ameugua kwa muda mrefu, amekuwa akipatiwa matibabu tokea mwaka 2022 katika hospitali ya Jakaya Kikwete. Baadaye akapelekwa kwa matibabu zaidi Afrika Kusini na kurejea Tanzania. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wa Tanzania wote kwa msiba huu mkubwa kwa taifa letu. Vile vile Mheshimiwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameeleza masikitiko yake kufuatia kifo cha Waziri Mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa, ambapo amesema Tanzania imepoteza kiongozi mahiri aliyejitoa kwa nchi yake. Nitaenda kunukuu maneno ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Ameitumikia nchi yetu katika nafasi mbalimbali kwa zaidi ya miaka 35, akianzia ushiriki wake katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Chama cha Mapinduzi CCM, mbunge, waziri katika wizara mbalimbali na waziri mkuu. Tumempoteza kiongozi mahiri aliyejituma na kujitoa kwa nchi yetu. Natoa pole kwa mjane Mama Regina Lowassa, watoto Mheshimiwa mbunge wa Monduli Frederick Lowassa na wadogo zako, ndugu jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa msiba huu mzito. Katika mawasiliano yangu na familia nimewaeleza kuwa kama taifa tuko pamoja nao katika kipindi hiki kigumu, na kama wasiache kumtegemea Mwenyezi Mungu na kutafakari neno lake, hasa kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 21. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, amina. Edward Ngoyai Lowassa ni kiongozi ambaye amewahi kufanya kazi kubwa sana nchini Tanzania. Ni kiongozi aliyekuwa anajiamini, mwenye ujasiri, ambaye alikuwa anaongea vitu vingi, aliyekuwa anapenda sana maendeleo ya Watanzania. Ni kiongozi ambaye atakumbukwa kwa mengi kwa sababu ya kazi kubwa nyingi ambazo amewahi kuzifanya. Hata alipokuwa akigombea uongozi kwenye chama cha Chadema, alijaza mamia na mamia ya watu ambao walifurika sana kuja kumtizama. Na hii ni kutokana na yeye jinsi ambavyo alikuwa anajiamini, kiongozi mwenye ujasiri, kiongozi shupavu. Maneno yake yaliwavutia sana watu wengi kuja kumtizama akiwa anatoa hotuba. Licha kwamba alikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanamkubali na walikuwa wanampenda sana katika ziara zake za kugombea uongozi, lakini hakuwahi kufanikiwa kupata uongozi wa urais. Kiukweli, Edward Ngoyai Lowassa ameiandika historia kubwa na atakumbukwa kwa mengi ambayo amewahi kuyafanya katika nchi ya Tanzania. Na atakumbukwa kwa mengi ambayo amewahi kuyafanya katika nchi ya Tanzania. Ni ngumu kuamini, lakini inatupasa tuamini kwa hiki chote ambacho kimeweza kutokea. Kiukweli ameifanya kazi kubwa sana na ameiweka historia katika taifa la Tanzania mpaka duniani kote, kwa sababu ni kiongozi aliyekuwa na ujasiri ambaye anafahamika na watu wengi duniani. Amefariki akiwa na umri wa miaka 70. Kiukweli Mwenyezi Mungu alitoa na hatimaye ametwaa. Kazi ya Mungu haina makosa. Na hii ni Sam Media.